Ujambo Sister Rose,
Namshukuru Mwenyezi Mungu sijambo.
nimefurahi sana kukutana na wewe hapo. Huwa nimekusikia tu, naona Pedals and Roses na kufuatilia sana kwenye YouTube, lakini nikaona huyu anakaa kama Pedal and Roses, nikakusimamisha basi hapo hapo na wewe ukadhihirisha dhahiri wewe ndio Pedals and Roses. Hebu tuambie kidogo kuhusu makala yako kwa wale ambao hawajaitizama.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na wewe. Makala yangu inaitwa Pedals and Roses Stories. Ninazungumzia hasa hasa, ninaelimisha kuhusu mambo ya HIV AIDS, mambo ya prevention, treatment na benefits za treatment.
Oh, vizuri sana. Na hapa London Uingereza kuna unyanyapaa sana. Nataka sana nikuulize, najua na maswali mengi baadaye, lakini unyanyapaa tunakabiliana nao namna gani?
Unyanyapaa ni niseme kwamba ni disease au ni ugonjwa unaoua taratibu, na kwa sababu watu hawauzungumzii unyanyapaa, kwa hiyo kwanza huwezi kumjua mtu gani anakunyanyapaa mpaka uwe amesha kujua status yako, kwa sababu watu wengi wamejificha, hawataki kuzungumza kuhusu habari za HIV AIDS.
Na unaona vita hivi tutapigana navyo kwa njia gani? Manake kwenye hapa Uingereza tuko na ile Vision 2030 kumaanisha virusi VVU haifai kuwa inaenezwa. Unaona tutapiganaje na vita vya kupunguza VVU na pia pande hii tunapigana na unyanyapaa?
Tunapigana na vita hii kwanza kuwahimiza watu wapime afya zao mara kwa mara, kwa sababu utamgundua mtu kwamba ana maambukizi endapo atakuwa amepima. Kama hajapima huwezi kumjua mtu kama ana maambukizi kwa kumtazama tu. Alafu vision ya 2030 ni kupambana na unyanyapaa, ni kupambana na maambukizi ya VVU, kwamba mpaka 2030 kusiwe na maambukizi mapya ya VVU. Kwa hiyo watu kama watajitokeza kupima mara kwa mara na kujua afya zao, ni kweli hilo lengo litatimizwa, na hapo hapo tutakuwa pia tunaendelea kupambana na unyanyapaa.
Na nikuulize hivi, tunakuona kwenye Pedal and Roses, lakini nauliza wewe huko unafanya kazi kwenye community, unashirikiana na watu kwenye community kupima, kucampaign, kuzungumza, kuhoji,
Mpaka sasa hivi bado sijawa linked na community. Channel yangu bado ipo linked tu na YouTube na watu binafsi kama wewe unayeweza kunifuatilia na kusambaza video zangu kwa magrupu mengine na watu wengine.
lakini kazi ya HIV awareness, treatment, prevention kwenye community unaifanya na makundi mengine, sio?
Ninaifanya na makundi mengine kama Red Ribbon. Yeah.
Okay. Sasa ni vizuri sana tumekutana, ni vizuri umenipa fursa ya kuzungumza kidogo na wewe. Nitakutumia video hii baadaye, maanake nimepata furaha sana kukutana na wewe, kuweza kuzungumza na wewe ana kwa ana, na nikushukuru sana kwa muda wako na nitumai tutakutana tena.
Asante sana, nashukuru sana kukutana na wewe na nashukuru sana kuwa nawe mimi.
Asante sana Sister Rose.
Asante.